Katika ziara yao mjini Naivasha na Nakuru, Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga waliendelea na kampeni zao za ndio kwa mbwembwe na mahanjam, huku wakiwataka Wakenya kupuuzilia mbali uvumi unaoenezwa na baadhi ya viongozi kuhusiana na kuwepo kwa katiba mpya. Kwa upande wake, Kibaki aligonga ndipo na kusema enzi za kuwabembeleza na kuwasujudia watu wasiopenda maendeleo umepitwa na wakati.
Hakuna haja ya kuwapembeleza. Kwani tunawapembeleza mtufanyie nini? No, ni kweli mimi nauliza swali. Tutawapembeleza mtufanyie nini? Hakuna kitu gani tutawapembelea mtufanyie? Tunawaambia jambo la kuwafaidi nyinyi wenyewe. Tunawaambia jambo la kufaidi nchi hii yetu.
Hiyo mahakama ya kadhi ni ya Waislamu peke yao, vile wanaoana, vile wanaoachana na vile wanagawa mali mtu akifariki.
Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka aliwataka Wakenya kufahamu kuwa mwanzo wa mabadiliko mahususi ni sasa, na swala zima linalozunguka matatizo ya mara kwa mara ya Wakenya ni kupatikana kwa katiba mpya.
Na ili tupigane na umaskini vilivyo, hatuna budi ila tupige hatua nyingine.
Miongoni mwa wabunge na mawaziri walioandamana na vigogo hao walisema kujiondoa kwa viongozi wengine ni sawia na usaliti, kwani wote waliafikiana kwa kauli moja mjini Naivasha. Huku malumbano na cheche za maneno zikizidi kati ya kambi ya la na ndio, imesalia miezi miwili tu kwa Wakenya kuamua katiba waipendayo. Mohammed Ali, KTN Leo.